Waswahili wanasema katika maisha yako jitahidi sana usimdharau mtu yoyote yule. Sasa alikuwepo mzee mmoja ambaye ni tajiri sana, mzee mwenye kujiweza. Huyu mzee alivaa mavazi ya kimaskini akajifanya yeye ni maskini wa kutupwa. Vijana wakamdharau bila kufahamu kwamba mzee huyo ni tajiri na amejivalisha hivyo ili avae uhusika wa kimaskini tu, lakini ana pesa ndefu sana. Vijana hao KILICHOWAPATA ni funzo kubwa sana kwa mimi na wewe leo ambao angalau tuna maisha, tunaweza tukala asubuhi, mchana na jioni. Kama we ni mgeni, karibu sana hapa, tunakuletea historia mbalimbali, makala nzuri kama hizi za kimaisha ambazo hazitakuacha salama, lazima zitakuacha na kitu. Hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA, mimi naitwa jimmygodfrey. Sasa ilikuwa ni alfajiri na mapema sana, vijana wapatao kama wanne hivi, vijana ambao wanaishi maisha safi, vijana ambao wanaishi katika maisha mazuri, kula kwao sio shida, kununua vitu vizuri kwao wala sio shida. Walienda katika moja kati ya majengo ambayo mara nyingi watu wasiojiweza wanajihifadhi katika majengo hayo. Ni majengo ambayo hayatumiki na hakuna mtu yoyote yule ambaye anayatumia haya majengo. Wakakutana na mzee mmoja ambaye alikuwa ni maskini, mzee ambaye anajikongoja, hana hili wala lile, hana pesa na mtoto wake anaumwa. Mzee huyo alikuwa anatafuta pesa usiku na mchana ili aweze kumtibia binti yake. Sasa vijana hao, kwa sababu wao wanajiweza, familia zao wana pesa, wakamchukua mzee huyo na kumfanya kama kiburudisho kwa watazamaji wao. Wakaingia Instagram live, wakaanza kumrekodi wakiwa na baga ambayo wameinunua siku hiyo. Ni baga ambayo ilikuwa inazungukwa sana na nzi. Sasa wao wakajaribu kutengeneza challenge kwamba hii baga tunamtafuta mtu ambaye hajiwezi, tunampa ale, akila tunampa kiasi cha fedha ambacho sisi tutakuwa tumepanga. Bahati mbaya yule mzee ambaye naye ana act kama ni mzee maskini lakini ni mzee tajiri ambaye anajiweza sana, naye akatokea. Vijana hao wakamjumuisha naye awepo katika hiyo video ambayo wao wanatafuta watazamaji na wana imani watakuwa ni maarufu sana duniani, bila kufahamu kwamba mzee huyo anajiweza na ni tajiri, ila hapo anaigiza tu. Naye wakamchukua wakamuunganisha, wakamfanyisha kile ambacho wao walikuwa wanataka. Wakawaambia wote wawili, yule mzee asiyejiweza na mzee ambaye anajiweza anaigiza, wakawaambia kwamba tunawapa challenge, mkila hii pizza ikiwa imezungukwa na nzi, basi tunawapatieni $5. Kweli mzee na yule asiyejiweza wakala. Baadaye, baada ya kula, wale vijana wakasema inabidi tuende popular, tuende trending. Wakachukua kiatu, wakaweka wine ama wakaweka pombe, wakawambia tunahitaji mnywe pombe ndani ya hii sneaker ama ndani ya hichi kiatu. Kwa sababu yule mzee maskini halisi alikuwa anatamani sana apate pesa ili aende akamtibia mtoto wake, akasema sio kesi, mimi nitakunywa, nipeni tu, nahitaji nipate pesa. Yule mzee mwingine akamwambia no, usinywe, hautakiwi kumwamini binadamu yoyote yule katika hii dunia. Yule mzee maskini akasema hapana, mimi mtoto wangu anaumwa na ninatafuta pesa, sihitaji kufanya makosa tena kwenye maisha yangu. Hii pesa nikiipata itamsaidia binti yangu kumtibia. Kweli yule mzee akachukua pombe ndani ya kiatu alichokivua yule kijana akanywa, na yule mzee mwingine pia akanywa. Hapo ikawa ni challenge ya kwanza imemalizika, na kweli wakapewa $5. Wakashukuru, lakini kulikuwa kunahitajika maswali yaendelee mengi tena mengi na mengi zaidi ili wapewe pesa. Yule mzee akasema hapana, unachotufanyia sio sahihi, unatu humiliate, unatudhalilisha. Basi sawa, kama ndo hivyo, naomba uniulize maswali matatu. Haya maswali matatu nikikosea nitafanya kile ambacho wewe unakitaka, na wewe ukikosa utafanya kile ambacho mimi ninakihitaji. Basi ikawa ni kama mchezo, wale vijana wakakubali. Basi wale vijana wakaanza kumuuliza maswali huyo mzee. Swali la kwanza walimuuliza kwamba unadhani ni mgahawa gani ghali zaidi hapa mjini? Yule mzee akajibu Oscar Restaurant ndo mgahawa ambao ni ghali sana ama expensive kwa hapa mjini. Yule kijana hakukubali kushindwa, akasema kwa sababu huwa unalandalanda na unazunguka mara nyingi mitaani, ni lazima tu utaufahamu huu mgahawa una gharama zaidi kuliko migahawa mingine yote hapa mjini. Swali la pili alilomuuliza yule mzee akamwambia, mzee, unaona nimependeza nimevaa jacket. Unadhani hili jacket ni la brandi gani? Hili jacket linauzwa shilingi ngapi pia?
Yule mzee bila hata kuchelewesha akamwambia, hiyo jacket yako ni brandi kutokea Balenciaga, gharama yake ni around kama kwenye dola 1200 hivi. Mzee akamwambia kwamba na hilo jacket ulilovaa ni jacket ambalo ni toleo la mwisho katika kampuni la Balenciaga. Basi wale vijana wakabaki na mshangao na kusema, wow, this man is so genius. Lakini bado maswali yalikuwa yanaendelea, na swali la mwisho ambalo mzee aliulizwa ni kwamba tanki ya mafuta ya Tesla Model X ina uwezo gani? Mzee bila hata kupepesa macho akajibu akasema, hapana, gari aina ya Tesla hazitumii mafuta wala hazina tanki ya mafuta, ni gari za umeme. Kwa hiyo wale vijana wote wakabaki na kiulizo na kujiuliza kwamba huyu mzee anawezaje kufahamu haya yote wakati ni homeless, yani ni mtu asiye na makazi maalum, ni mtu asiyejiweza kwa lolote lile. Basi mzee akamuuliza tena yule kijana kwamba unadhani ni watu wangapi wanaishi maisha ya mtaani kwa sababu ya makosa ambayo waliwahi kuyafanya? Yule kijana akajibu akasema ni 100%. Mzee akasema hapana, 80% ya watu wanaoishi mitaani ni kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao, ni kwa sababu ambazo wao wameshindwa kuzisolve, ni kwa sababu ambazo wao wameshindwa kuziepuka. Akamuuliza tena, unajua ni watu wangapi waliokosa makazi na wamesoma wana degree hapa duniani? Jamaa akasema zero, mtu aliyesoma na ana degree hawezi akakosa kazi. Yule mzee akajibu akasema hapana, ni 50%. Basi yule dogo akajibu akamwambia yule mzee kwamba mzee, unataka kuniambia kwamba nusu ya watu wote duniani ambao ni homeless na hawana kazi, unataka kuniambia kwamba wamesoma? Mzee akamtizama sana yule kijana na baadaye akamuuliza yule jamaa ambaye ni homeless ama mtu ambaye hana makazi maalum, akamuuliza, rafiki yangu, hem waambie umesomea kitu gani? Yule jamaa akajibu akasema, mimi nimesoma political science. Wale vijana wakashangaa sana, hawakuamini kwamba huu jamaa ambaye ni mtu ambaye anatizamika kama ombaomba, ni mtu asiyejiweza, inakuwaje amesoma political science? Basi yule mzee akawatizama wale vijana akasema, anyway, na swali la mwisho, mimi ni nani? Basi vijana wakamshangaa sana yule mzee, alafu wakacheka wakasema, unataka kujua wewe ni nani? Wewe ni mtu aliyekosa mbinu, wewe ni mtu aliyekosa maarifa ya kufanya hapa mjini, ndio maana unaishi katika maisha magumu, maisha kama ombaomba. Yule mzee akasema hapana, jibu lako sio sahihi. Yule mzee akawatizama wale vijana, akaanza kujivua ndevu zake ambazo ni ndevu bandia. Wale vijana hawakuamini kile ambacho wanakiona. Bila kuamini, wale vijana wakashangaa sana kumuona mzee ambaye aliwaahidi kwamba atawapeleka jeshini na atawapa mikataba na kulipwa pesa nzuri, pesa ndefu sana ambazo watafaidi maisha yao yote hadi pale ambapo watazeeka. Wakawa na mshtuko mkubwa sana baada ya yule mzee kujivua na kuonekana kwamba yeye sio maskini wala sio ombaomba, ila alivaa vile tu ili kuweza kuigiza. Wale vijana wakakosa mbinu, wale vijana wakakosa maarifa, wale vijana wakawa ni watu ambao wamepigwa na butwaa, hawaamini kile ambacho wanakiona. Na pale pale mzee akawaambia kwamba nyie sidhani kama ni watu sahihi ambao mnafaa kwenda kuishi na watu wengine, watu wasiojiweza, watu ambao wana maisha magumu kama ambavyo mmetufanyia leo, na imani kuna wengine wataumizwa sana na hichi ambacho mmetufanyia sisi. Sasa hili likaweza kuwa ni funzo kwa vijana hawa wadogo, vijana ambao walikuwa wanakimbilia ndoto zao wakiamini kwamba wataenda kujiunga na jeshi, na hii ikawa ni kama interview kwao, wakakosa kile ambacho walikuwa wanatarajia. Basi yule mzee akawaambia, mmepoteza sifa na tena hamwezi kuwa wanajeshi, hamwezi kuwatumikia wananchi. Huo ndio ukawa mwisho wa safari yao katika matumaini ya kuingia katika kambi ya jeshi na kuwatumikia wananchi. Basi leo tupate funzo hili kwamba usimdharau yule ambaye haumfahamu, usimdharau yule ambaye unahisi umemzidi kipato, na imani wewe pia umepata funzo kubwa sana. Niambie hapo chini katika comment kwamba kitu gani ambacho umejifunza leo, ni kitu gani ambacho katika historia hii, ni kitu gani ambacho katika makala hii kimeweza kukuingia na umepata funzo. Niambie katika comment ni funzo gani ambalo umelipata kupitia makala hii. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTAR MEDIA. Ili kila siku kuungana nami hapa hapa, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi nakupenda sana. Siku njema iwe nawe.